Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii katika habari za mahakamani tunaripoti kutokea hapa katika Mahakama ya Haki za Binadamu pamoja na Watu, ambapo kwa siku ya leo mashauri manne yametolewa maamuzi na majaji 10 wanaotoa hukumu katika mahakama hii au wanaofanya maamuzi katika mahakama hii ya Afrika. Katika mashauri manne yaliyotolewa hukumu na majaji hao 10, matatu yanatokea katika nchi ya Tanzania yakiwahusisha Watanzania watatu na moja likimhusisha raia kutoka katika nchi ya Burundi, huku shauri la nne likiwa linamhusisha mwananchi anayetokea Mali, kwa maana yeye hahusiki katika kesi za nchi ya Tanzania. Tuanze na kesi hizi tatu ambazo leo hii zimetolewa maamuzi katika mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kesi ya kwanza ambayo ililetwa hapa inamhusu Nzigiyimana Zablon dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yenyewe ililetwa mwaka 2016 ikiwa ni ombi nambari 51. Katika kesi hii huyu ndugu Nzigiyimana Zablon yeye alileta ombi hili akiwa anatumikia adhabu ya kifungo cha maisha kutoka katika gereza la Butimba mjini Mwanza, ambapo yeye alidai kwamba wakati wa uendeshaji wa shauri lake hadi anakutwa na hukumu ya kifungo cha maisha, kwanza taratibu za kisheria na zilikiukwa, akaamini kwamba haki yake kama binadamu ilikiukwa. Lakini cha pili anadai kwamba alihukumiwa kunyongwa kabla ya shauri hilo kubadilishwa, yani kwamba hukumu hiyo kubadilishwa na kuwa kifungo cha maisha, hivyo ilimwathiri na akaiomba Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kuingilia kati. Cha kwanza akiomba aachiwe, lakini cha pili akiomba alipwe fidia kutokana na usumbufu alioupata, huku akiwa hajaridhika na mwenendo wa shauri lilivyoletwa mahakamani, akidai kwamba hakupata muda mzuri wa kujitetea. Lakini kingine alichokilalamikia huyu Zablon, anaeleza kwamba alikaa zaidi ya miaka 7 na miezi 10 pamoja na siku 22 bila shauri lake kusikilizwa mahakamani kabla ya kuanza kusikilizwa. Hivyo akadai kwamba kipindi chote hicho alikuwa hatendewi haki, hivyo aliomba mahakama hii iamuru serikali ya Tanzania kwanza imwachie, lakini cha pili imlipe fidia. Katika maamuzi yaliyotolewa katika mahakama hii ya Afrika ya Haki na Watu, majaji 10 wamejiridhisha kwamba kuna baadhi ya haki zake ndugu Zablon Nzigiyimana hazikufuatwa, hivyo wakaiamuru serikali ya Tanzania kumlipa kiasi cha shilingi 300,000 kama fidia. Lakini mahakama hii kupitia utetezi ulioletwa na mawakili upande wa Tanzania imejiridhisha kwamba kifungo cha maisha alichofungwa ndugu Zablon Nzigiyimana ambaye yupo katika gereza la Butimba pale jijini Mwanza kwamba hakikukiuka sheria na haki, hivyo ataendelea kutumikia kifungo chake hicho cha maisha, lakini pia akiamriwa yeye alipwe fidia ya shilingi 300,000. Shauri jingine liloletwa katika mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Watu ni Dominic Damian alishtaki serikali ya Tanzania, na shauri hili lililetwa kama ombi nambari 48 mkwaju mwaka 2016, huku akiomba fidia na akiomba kuachiwa. Dominic ambaye anatumikia kifungo katika gereza la Butimba kutokana na kukutwa na hatia ya kufanya mauaji, ameeleza kwamba yeye amehukumiwa kwanza kunyongwa au kifo cha lazima, hivyo akaiomba mahakama hii kubatilisha hukumu hiyo na kumwachia huru kwa sababu ni kinyume cha ibara ya mkataba nambari 4 ya mahakama hii ya haki za binadamu pamoja na watu. Hivyo akaiomba mahakama hiyo iingilie kati, lakini pia analalamikia mchakato mzima ambao ulipelekea yeye kukutwa na hatia. Hivyo akaeleza kwamba kutokana na misingi hiyo ya ukiukwaji ya haki, ikiwemo pia yeye kutakiwa kunyongwa au kutakiwa kuuawa kwa kifo cha lazima kutokana na hukumu hii, akaiomba mahakama hii ielekeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kumwachia, lakini pia kumlipa fidia kutokana na namna ambavyo anaona kwamba hakutendewa haki. Kutokana na maamuzi yaliyofanyika hapa ya majaji 10 kutoka katika mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Watu, imeeleza kwamba katika kile ambacho kilalamikiwa na Dominic, serikali ya Tanzania ilijielekeza kwamba kutokana na kanuni za adhabu hasa katika sehemu ya kanuni hiyo ya adhabu ya nchi ya Tanzania namba 197 inatoa haki ya mahakama za Tanzania kutoa adhabu hiyo ya kifo cha lazima kwa maana ya kunyongwa, hivyo hakuna ukiukwaji wowote wa taratibu za kisheria uliofanyika. Kwa hiyo majaji hao baada ya kupitia utetezi wa mahakama ya Tanzania ukaielekeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kuondoa adhabu hiyo. Imeamuru kuondoa adhabu hiyo ya kifo cha lazima kutokana na kwenda kinyume na mkataba katika ibara ya 4 na ibara ya 5 ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Hivyo serikali ya Tanzania imeamriwa kufuta kabisa adhabu hiyo ya kunyongwa. Lakini pia mahakama hii imeona kwamba taratibu zilizomtia hatiani Dominic zilifuatwa, hivyo hakuna haja yoyote au haijaona sababu yoyote ya kumwachia huru kama ambavyo aliomba mahakama hii iamuru yeye aachiwe huru. Ila mahakama hii pia kupitia majaji hao 10 imejiridhisha kwamba kuna haki za msingi ambazo Dominic alinyimwa ama zilikiukwa wakati wa uendeshaji wa shauri lake, hivyo imeamuru serikali ya Tanzania kumlipa fidia Dominic ya kiasi cha fedha shilingi 300,000 za Kitanzania. Na shauri la mwisho linahusisha vijana wawili ambao walifanya kosa la kubaka kwa kundi, na vijana hawa ni wa Tabora. Wa kwanza ni Kabalabala Kandumbangula pamoja na Daudi Magunga. Wao shauri lao lililetwa hapa mnamo mwaka 2017 na kusajiliwa kama ombi namba 31. Leo hii katika mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Watu imetoa hukumu ambapo mmoja amepata habari njema ya kuachiwa au kuagizwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwachia huru. Hawa wawili wote wanatumikia adhabu yao katika gereza la Uyui lililopo Tabora, na inaelezwa kwamba walifanya tukio hilo la kubaka na wakahukumiwa kifungo cha maisha. Sasa aliyepata bahati hiyo ya kuachiwa kwa siku ya leo anafahamika kwa jina la Daudi Magunga, ambaye yeye ni mshtakiwa au alikuwa ni mtuhumiwa au mtu wa pili katika ombi hili ambalo limeletwa katika mahakama hii ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Watu. Na hili ni shauri nambari 31 mkwaju la mwaka 2017 Mahakama ya Tanzania ukaielekeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kuondoa adhabu hiyo. Imeamuru kuondoa adhabu hiyo ya kifo cha lazima kutokana na kwenda kinyume na mkataba katika ibara ya 4 na ibara ya 5 ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Hivyo serikali ya Tanzania imeamriwa kufuta kabisa adhabu hiyo ya kunyongwa. Lakini pia mahakama hii imeona kwamba taratibu zilizomtia hatiani Dominic zilifuatwa, hivyo hakuna haja yoyote au haijaona sababu yoyote ya kumwachia huru kama ambavyo aliomba mahakama hii iamuru yeye aachiwe huru. Ila mahakama hii pia kupitia majaji hao 10 imejiridhisha kwamba kuna haki za msingi ambazo Dominic alinyimwa ama zilikiukwa wakati wa uendeshaji wa shauri lake, hivyo imeamuru serikali ya Tanzania kumlipa fidia Dominic ya kiasi cha fedha shilingi 300,000 za Kitanzania. Hadi tunapozungumza hivi sasa Dominic anahudumia hadi tunapozungumza hivi sasa adhabu ya Dominic, hadi tunapozungumza hivi sasa wakati hukumu hii inatoka, Dominic yupo katika gereza la Butimba akiwa anasubiria utekelezaji wa hukumu ya awali ambayo ilikuwa imeamriwa ya yeye kunyongwa. Kutokana na hukumu hii huenda akatumikia kifungo cha maisha. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu pamoja na Watu imetoa hukumu. Miongoni kati ya vitu ambavyo hawa ndugu wawili waliviomba, cha kwanza ni kuachiwa huru wakidai kwamba hawakutendewa haki, lakini cha pili waliomba fidia ya milioni 12 kama sehemu ya kufidiwa maumivu na muda ambao wamepotezewa wakiwa wanapambana na shauri hili. Sasa majaji hawa wametoka na maamuzi yafuatayo. Cha kwanza, mshtakiwa wa kwanza ambaye ni ndugu Kabalabala Kandumbangula, yeye hukumu yake itaendelea kubaki kwa namna ambavyo mahakama ya Tanzania imeamuru, lakini kwa mshtakiwa wa pili ambaye alikuwa ni Daudi Magunga, mahakama hii imejiridhisha kwamba kuna mambo kadhaa hayakutendewa haki dhidi yake na kuamuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imwachie huru. Washtakiwa hawa wanatumikia adhabu yao wote wawili katika gereza la Uyui Tabora huko mjini. Na katika hao washtakiwa wote wawili, huyu mmoja ambaye ni mshtakiwa wa pili ambaye leo hii mahakama imeamuru aachiwe anafahamika kwa jina la Daudi Magunga. Yeye mahakama hii imeamuru aachiwe na wapatiwe kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, katika utetezi wake alieleza kwamba wakati yeye anakamatwa na hukumu hii inatolewa alikuwa ni mdogo, na kwa mujibu wa kanuni za adhabu ilipaswa achapwe viboko na aonywe.
Lakini akahukumiwa kifungo cha maisha. Lakini cha pili ni kwamba kutokana na umri wake huo na familia yao kuwa maskini, walishindwa kusimamisha wakili ambaye angeweza kumtetea, hivyo hakuwa na usaidizi wowote wa kisheria. Pamoja na haki zingine ambazo alieleza kwamba zilikiukwa, mahakama hii imejiridhisha na kuamuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na umri na tukio lilipotokea na kwa sababu alifanya kosa hilo la kubaka kwa kundi wawili na yeye alivyojitetea, hivyo imeamriwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwachia huru ndugu Daudi, lakini pia imeelekezwa kwamba kufuata kanuni za adhabu hasa ikihusisha umri na sheria inavyosema, kutokana na aina ya kosa hakustahili kufungwa kifungo cha maisha. Haya tu ni baadhi ya mashauri ambayo yameamliwa kwa siku ya leo, na mimi nimekuletea kwa ufupi, lakini ukiingia kwenye mtandao Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, kuna hukumu hizi zimewekwa kwa urefu zaidi, unaweza ukapitia hapo na zaidi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.